Na tuombe tukiwa tumesimama hivyo. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu Baba yetu kwa upendo wako ulio mkuu na wa ajabu katika maisha yetu na kwa kutupa nafasi hii ili tusikize neno lako. Nena nasi jinsi upendavyo, kwa maana hili ndilo ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Tuwaweza kuketi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema na wakati wote. Kwa uhakika yeye habadiliki, na tumekusanyika hapa kumshukuru, kumtukuza kwa wema na fadhili zake. Kwanza ni kuwashukuru kwa kuja, la pili ni kutaja ya kwamba kanisa ambalo ni jirani wako na sherehe siku ya leo, na inaonekana Bluetooth ndio inafanya kazi. Na unajua Bluetooth ikiwa imefunguliwa, na pia na sisi lazima tutumie kwa sababu tunatumia hii mitandao, lakini inaonekana inashika mpaka kwao, kwa hivyo tunasikia ibada yao nusu. Kwa hivyo ukisikia tukiwa na hiyo interruption ni kwa sababu wao wako na sherehe na Bluetooth yetu inachukua mpaka huko. Si ni sawa? Ndio sijiulize ni nini kinaendelea, but tunaamini ya kwamba tutakuwa sawa. Tuko na mwongozo ambao unatuongoza kama kanisa mwaka huu, na tulianza na kusema ya kwamba Mungu ametuita tuzitafakari njia zetu mwaka huu, na nina imani ya kwamba Mungu ataendelea kutunenea anapotuelekeza jinsi tutakavyozitafakari njia zetu. Jumapili iliyopita tuliulizwa swali, kwa Kiingereza swali hilo lilikuwa what is your excuse? What is your excuse? Hilo ndilo lilikuwa swali, na leo pia tunaendelea na maswali, na swali la leo ni what is your priority? Kwa Kiswahili, kipi kipaumbele chako? Kipi kipaumbele chako? Ni jambo lipi hilo ambalo umelitilia maanani sana ama umelipa kipaumbele katika maisha yako? Hilo ndilo swali. Na nilipokuwa nikitafakari kuhusu mambo haya ya kipaumbele katika maisha yetu, kwanza ni kufahamu ya kwamba tuko tungali katika mwanzo wa mwaka. Na mara kwa mara tunapoanzisha mwaka, watu huketi na unajaribu kujiuliza ni mambo yapi ambayo ningependa kutimiza mwaka huu. Na unapojaribu kutengeneza na kuandika mambo ambayo ungetaka kutimiza, lazima basi kuna yale ambayo utakayoyapa kipaumbele na kuna mengine ambayo pengine utasema haya nitatimiza baadaye. Kwa hivyo kuna yale yatakuwa ni Januari, mwezi wa kwanza, mengine yatakuwa pengine hata karibu mwisho wa mwaka, mradi tu yote yatimie. Kwa hivyo Mungu anapotunenea kuhusu kipaumbele, ni kipi ambacho tunaweza sema ndicho kipaumbele chetu ama changu, basi wakati huu ni wakati ambao unafaa tena zaidi. Nilikuwa ninasoma mahali nikaona historia ya mwanadada mmoja ambaye wakati mmoja alienda kununua mwanandege huyu ambaye anaitwa parrot. Na wakati alinunua akampeleka nyumbani, kwa sababu kule nyumbani alikuwa akiishi peke yake. So madhumuni yake ilikuwa kwa sababu yeye ana ile desturi ya kurudia maneno unaposema, kwa hivyo jambo lile litatimia. Lakini alipompeleka nyumbani, huyo ndege hakusema chochote, akanyamaza. Na huyo mama akarudi pale alipokuwa amenunua, kaenda kauliza, je, ni nini ambacho kimetendeka kwa sababu nimempeleka nyumbani na hajasema neno lolote? Akaulizwa, kwako nyumbani una kioo? Akasema hapana. Akaambiwa basi nunua kioo, kwa sababu yeye ukimwekea kioo anapojiona atanena. Akanunua kioo, akafika nyumbani. Lakini yule ndege hakusema chochote. Akarudi tena, kaulizwa, kwako nyumbani una ngazi? Akasema hapana. Akaambiwa basi nunua ngazi, kwa sababu Wakati anapopanda juu na kushuka, yeye atanena. Na akanunua ngazi akapeleka nyumbani. Na hiyo desturi ikaendelea. Baada ya siku 4 hivyo, huyu dada akarudi pale dukani akiwa na huzuni sana. Akasema huyo ndege hajasema chochote na ameshakufa. Kaulizwa mbona amekufa? Akasema kabla akufe aliniuliza, huko dukani ambako ulikonitoa, kwani hawauzi chakula? Kwa hivyo shida haikuwa ni hayo mambo yote, ilikuwa ni njaa. Lakini huyu mama tamanio lake lilikuwa tu asikize huyu ndege akizungumza, yeye hakujali masilahi yake. Kwa hivyo alichoweka ama alichokipa kipaumbele katika safari hiyo ni ubinafsi wake. Hakujali masilahi ma huyu ndege, na ndege basi akafa na kusudi halikutimia. Katika maisha yetu, unaposhindwa kama mwanadamu kutilia maanani mambo ambayo ni muhimu, kuna uwezekano mambo mengi yataharibika katika maisha yako. Na nilipokuwa nikitazama, nikagundua kwa kawaida mambo ni mambo, lazima kuwe na yale ambayo yatakuwa ni ya kipaumbele na lazima kuwe mengine ambayo yatakayofuatilia hapo nyuma. Kwa mfano, ukiwa mkulima na utamani sana kuwa na mavuno, lazima kwanza utafute mbegu. Hauwezi kuwa na mazao pasipokuwa na mbegu inayofaa. Mzazi yeyote akibarikiwa na mtoto, tamanio lake ni kwamba huyo mtoto atakuwa vizuri. Na huyo mtoto kuna stages ambazo atazipitia. Atamea meno, atajaribu kutembea tembea, na hayo yote hayawezi tendeka kama hatapewa chakula, hatanyonyeshwa kwanza na mzazi, ili hizi stages zingine zote ziweze kufuatilia. Kwa hivyo naturally kuna mambo ambayo lazima yawe imepewa kipaumbele. Na pia tunapotazama katika maisha yetu ya kawaida, mara kwa mara tuwajiuliza maswali. Wajiuliza, je, nitanunua gari kwanza ama ninunue nyumba ama nijenge nyumba ya kuishi kwanza? Nitaanza na lipi? Saa zingine unajiuliza, je, nitachukua mkopo pengine kwa benki ama ni kusave, nitasave kisha baadaye ninunue ploti ama shamba? Ni lipi nitakalolifanya? Ni kusave kwanza ili nikitafuta mkopo kama ni kwa sako nipate, ama kwanza ni kufikiria jinsi nitakavyopata mkopo? Na je, nitaoa kwanza ama nitamaliza shule kwanza? Pia wajiuliza, je, huu urafiki ambao niko nao nitaendelea kuudhamini ama nitaumaliza? Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu, at any given time, lazima kuna uamuzi utakaoufanya, na ule uamuzi unahitaji upatie mambo mengine kipaumbele. Praise be to God. Katika maandiko, Biblia imejawa na historia mingi sana ambazo zinatupa changamoto ya kufanya uamuzi wa kujua ni kipi kitakachokuwa kipaumbele katika maisha yetu. Kuna wakati ambapo mtumishi wa Mungu Elijah aliwanenea wana wa Israeli, na katika kuwanenea akawapa changamoto, akawaambia ni muda upi huu ambao mnataka kuuchukua mngali mkiwa na njia mbili, bado hamjakata kauli. Kama Mungu ni Mungu wa kweli, basi fanyeni uamuzi wa kumwabudu, kama sivyo, basi mchague Baali. Na wana wa Israeli hapo basi lazima wangechagua ni yupi watakayempa kipaumbele katika maisha yao. Pia wakati mwingine Yesu akaingia katika nyumba ya kina Lazarus na Mary na Martha. Alipoingia pale, Martha akakimbia jikoni kuhakikisha kwamba kumetayarishwa chakula, naye Mary akaketi pale miguuni mwa Yesu kusoma. Na Martha anaporudi kulalamika, Yesu katika maneno yale namwambia Mary amechagua jambo lililo bora. Unajua mambo haya yote mawili yalikuwa ya maana na yalikuwa yanafaa. Tofauti ni kipi ambacho kilifaa kupewa kipaumbele wakati ule. Praise be to God. Kwa hivyo swali kubwa katika maisha yetu leo ni kipi kipaumbele chako? Ni nini hiyo ambayo umetilia maanani? Katika kitabu cha Hagai, wana wa Israeli wamesharejea kule Yerusalemu kama jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa ameahidi ya kwamba siku 70, miaka 70 itakapoisha atawapa nafasi kurejea. Na wamerejea kusudi na madhumuni ikiwa ni kujenga hekalu. Actually Mfalme Cyrus anapowaachilia anawapa hata vifaa na mali ya kwenda kujenga hekalu. Lakini wanapofika pale wanabadilisha, wanatilia mambo yao maanani, wanaipa kipaumbele. Badala ya kujenga hekalu likiwa ni jambo lao la kwanza, wanajenga manyumba ambayo ni ya kifahari. Nilikuwa nikitazama, Kiingereza inasema paneled houses, na paneled houses ukitazama vizuri katika maandiko ni nyumba ambazo zilikuwa wafalme ndio walikuwa wanaishi. Kwa hivyo ni nyumba za kifahari. Kwa hivyo badala ya kujenga hekalu la Bwana, badala ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza, wanaipa mahitaji yao kipaumbele. Na hapo basi mambo inakosa kwenda vizuri. Hata wanapolima hawavuni, hata wanapofanya kazi hawawezi furahia, wanapokula hawawezi shiba, kwa sababu wameshindwa kupa mambo ambayo ni ya maana kipaumbele katika maisha yao. Na unapotazama historia hii vizuri, unagundua ya kwamba kuna mambo matatu ambayo yanadhihirisha vizuri ya kwamba hawakuweka mambo ambayo ni ya maana ama ni ya muhimu na kuipa kipaumbele, ama hawakumpa Mungu kipaumbele katika maisha yao. Na jambo la kwanza ambalo linadhihirika ni masaa yao, jinsi wanavyotumia masaa. Kwa sababu mstari wa pili wao wanasema wakati haujafika wa kujenga hekalu, lakini kwa upande mwingine wanaendelea kujenga manyumba yao. Kwa hivyo ni kama wanasema wakati wa kujenga hekalu hujafika, lakini wakati wa kujenga manyumba yetu umefika. Na unajua, ukitaka kujua sana kitu ambacho umekipa kipaumbele katika maisha yako, si maneno, ni matendo ambayo hudhihirisha. Bwana asifiwe. Matendo ndiyo hudhihirisha, ndiyo hutuonesha ni nini ambacho umekipa kipaumbele katika maisha yako. Sasa hawa katika kutumia masaa yao wamechanganyikiwa, hawajampa Mungu kipaumbele katika maisha yetu kama Wakristo. Je, katika utumizi wa masaa ambayo Mungu amekupa, umempa Mungu kipaumbele ama kwanza ni mambo yako? Iwe kwanza unapoamka ni shughuli zako, kwenda kazini, kukimbishana na biashara na kazi za nyumbani, kisha baadaye jioni kabisa usiku unasema na leo nimeomba. Sasa unaanza kutafakari kama uliomba, kama umesoma somo, umesoma neno la Mungu, na inakuwa wakati huo umechoka, pengine hata hutapata nafasi mzuri ya kuomba na kusoma neno. Wengine wanafika mahali wakiomba, wanaomba wakilala, amen, watasema asubuhi. Masaa yako jinsi unavyoitumia, je, umempa Mungu kipaumbele? Ama iwe umekuwa mtu ambaye uko very busy kiasi cha kwamba hata huwezi pata nafasi ya kwenda ushirika. Ukichaguliwa ufanye kazi mahali popote, unasema mimi kazini kwetu niko na kazi mingi sana, huwezi pata hiyo nafasi, lakini uko na nafasi ya kufanya mambo mengine katika maisha yako. Ukitazama jinsi unavyotumia masaa yako, waweza kujua kama umempa Mungu kipaumbele katika maisha yako. Jambo la pili ambalo linajidhihirisha ni kitu ambacho kinaitwa vipawa ambavyo watu hao wanavyo, talents.
Kwa sababu wanapojenga manyumba haya ya kifahari wanatumia ujuzi na vipawa ambazo wako nazo. Unajua kujenga kunahitaji ujuzi, kunahitaji ujuzi wa aina fulani, si kama kubomoa. Hivyo basi watu hawa wanatumia ujuzi, wanatumia talent zao, vipawa vyao kujijengea manyumba ambayo ni ya kifahari. Na ukweli ni kwamba katika maisha yetu, ukitaka kujua kama umempa Mungu kipaumbele, tazama jinsi unavyotumia vipawa ambavyo uko navyo, jinsi unavyotumia kama ni skills ambazo uko nazo, jinsi unavyozitumia. Kwa kawaida, mahali ambapo tunafanya kazi, ni ngumu sana uone mtu akichelewa na ako sawa. Ukichelewa unasikia jambo lile linakusumbua, na ukifika pale kufanya kazi, unafanya kazi ile kwa uhodari kabisa, kiasi cha kwamba kuna a level of professionalism ambayo inapatikana. Kama kuna mikakati ambayo imewekwa, utaifuatilia. Kama mmekubaliana, ukitaka kununua kitu fulani, kama ni procurement, kuna manual ya procurement. Hauendi tu kununua vitu kwa sababu tunazihitaji. Hii ndiyo njia tunayoitumia. Unaizingatia vizuri kabisa ili kazi yako ifanikiwe. Je, ukija hapa kanisani, uchaguliwe, upewe nafasi ya kutumika, pengine ni kwa Women's Guild, pengine ni kwa PCMF, pengine ni youth ministry yoyote, na pengine upatiwe nafasi ya kwenda kununua vifaa. Je, wewe unaangalia jinsi ambavyo unavyofanya ile process? Ukiingia uambiwe ya kwamba kuna mikakati, ukihitaji pesa za kanisa, kuna requisition form lazima ujaze, baadaye ukishatumia kuna surrender form. Je, wewe unakubali kuzingatia mwelekeo ambao umepewa? Ama uko miongoni mwa wale ambao hulalamika akiuliza, mbona tuambiwe hivyo? Kwani hawatuamini? Kwani wanaona kama hizo pesa tutazitumia aje? Kama uko katika hiyo category, jiulize hili swali, kipi kipaumbele changu? Jinsi unavyotumia vipawa ambavyo Mungu amekupa ni dhihirisho kama Mungu ndiye kipaumbele ama si hivyo. Jambo la tatu ambalo linajitokeza vizuri ni mali. Na hata katika somo letu la pili imeitoa vizuri sana wakati Yesu anapozungumza na kusema ya kwamba mahali ambapo mali yako ipo, hapo ndipo moyo wako ulipo. Kwa njia nyingine anasema hauwezi ukatenganisha mali na moyo. Hayo mambo mawili yanaandamana. Je, watumia mali yako vipi? Kwa Kiingereza ni treasure. Watumia mali yako vipi? Je, kwanza unashughulikia masilahi yako. Unalipa school fees, unalipa rent, unakula, unajirembesha, unanunua manguo na mambo mengine. Ukishamaliza sasa unasema sasa nimepata nafasi, zile zimebaki fungu la 10 kwanza unajiuliza, na pengine by that time hata hizo pesa zimeisha. Kwa hivyo sasa unaanza kujiuliza mahali utatoa zingine kwa sababu haziko tena. Kwa hivyo unasema pengine hii nitaifanya mwezi ujao, unahairisha. Saa hizi tuko msimu ambao tunafanya project ya kujenga shule na tumeweka mikakati na kuna vile ambavyo tunaendelea katika district. Je, wewe unafanya mambo mengine yote? Mwezi ukipita unasema mwezi huu sijapata nafasi, mwezi ujao nitajaribu. Je, mali yako waitumia kwa njia gani? Jinsi unavyotumia mali yako ni dhihirisho ya kwamba kama kwanza umempa Mungu kipaumbele ama kwanza ni masilahi yako. Tusiwe kama huyu mwanadada ambaye alimnunua huyu ndege lakini hakujali masilahi yake, alitaka yake tu itoshelezwe, akajawa na ubinafsi. Na kwa sababu ya kujawa na ubinafsi, mwishowe tunaona hata akampoteza yule ndege, akapoteza pesa yake, masaa yake ambayo alikuwa ameyatumia, mara akienenda pale dukani kuuliza maswali, na mwishowe ikamgharimu pia kujua jinsi ambavyo atakavyofanya mazishi ya muondoe huyo ndege kwa sababu sasa ameshakufa. Kwa hivyo tusiwe kama huyo mwanadada. Ukisoma vizuri neno la Mungu, Mungu anatupa changamoto Ya kumpa nafasi ya kwanza. Actually, katika amri ambazo anatupa anatuambia kwamba tumpende Mungu kwa moyo wetu wote. Kama ni mimi nimpende Mungu kwa moyo wangu wote kuliko vyote ninavyovipenda na ninavyo dhamini. Kisha baadaye, baada ya kumpenda Mungu, kuna nafasi pia ya wengine, kwa sababu ukisoma Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, mtumishi wa Mungu Paulo anasema ni vizuri kujali masilahi ya watu wengine kwanza, kushughulikia. Kwa hivyo kabla kujipa kipaumbele katika maisha yangu, lazima kwanza nimpe Mungu, na pia kuna nafasi ya watu wengine, Mungu na kazi yake na watu wengine. Hivyo basi najiuliza swali, ni nini nitakachokifanya ili niweze kujua nitakavyotengeneza maisha yangu na kupa mambo yanayofaa, mambo ambayo ni muhimu kipaumbele. Na jambo la kwanza ni vizuri kuelewa options ulizo nazo. Ni vizuri kuelewa what are the options. Ni vizuri kuelewa unafaa kuchagua kati ya nini na nini. Nilipoanza nilisema nisome kwanza ama nioe kwanza, nisome kwanza ama niolewe kwanza. Those are options. Unachagua, unajiuliza ni kati ya nini nachagua. Na neno la Mungu likatuelekeza vizuri katika maisha yetu, uchaguzi wowote tutakaofanya, tumchague Mungu kwanza, tumchague Mungu kwanza. Jambo lile lingine ni vizuri kufanya uamuzi. Resolve, make up your mind. Fanya uamuzi. Isiwe unajua ni nini ambacho kinafaa kufanywa, lakini uko tu pale unasema nitafanya, nitafanya. Ukikaa ukiairisha jambo ambalo ni la maana na ni muhimu, hautatimiza. So fanya uamuzi, make up your mind and do it. Na jambo lile lingine ni kwamba katika mambo haya yote kama itatimia, ni lazima tujifunze kulinda mioyo yetu. Mwambie mwenzako, linda moyo wako. Katika kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23, neno linasema ulinde moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Shida ya hawa watu ambao tunawapata katika kitabu cha Hagai ni moyo wao. Hawakumpatia Mungu moyo wao wote. Pia ukitazama katika kitabu hiki cha Mathayo, neno linasema mahali mali yako iko, hapo ndipo moyo wako ulipo. Kwa hivyo ukitaka kufanikiwa katika kutengeneza maisha yako ili upe mambo ambayo ni ya muhimu kipaumbele, lazima ujifunze kulinda moyo wako. Na njia iliyo bora zaidi kulinda moyo wako, kwanza ni kusoma neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ndilo hutusaidia kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Pasipo kusoma neno la Mungu, utakuwa na mambo mengi na unaweza fika mahali uchanganyikiwe, ni yapi yatakayoyapa kipaumbele na ni yapi ambayo hautaipa. Kwa hivyo neno la Mungu linatupatia hekima ya kufanya uamuzi ulio bora katika maisha yetu. Pia neno la Mungu hujenga imani yetu. Kitabu cha Mathayo kimesema ya kwamba ni vizuri katika maisha yetu tusijisumbue sana na tusijishughulishe sana, tule nini tukunywe nini, kiasi cha kwamba tufike mahali tukose kumpatia Mungu nafasi iliyo yake. Ya kwamba sisi tumepotelea tu katika shughuli zetu na kazi zetu, lakini Mungu hayuko. Mungu aliyetupa uhai ana nguvu na uwezo wa kutosheleza mahitaji yetu ya kila siku, mradi tu tumpe kipaumbele katika maisha yetu, ili hata katika kazi zile tunafanya tukigundua ya kwamba yeye ndiye anayestahili nafasi ya kwanza. Praise be to God. Kwa hivyo linda moyo wako. Unapolinda moyo wako, unajenga imani yako, waweza kumtazamia Mungu, waweza kumfuata siku zote, na waweza hata kutimiza kusudi lake. Jambo la pili ambalo litakusaidia kumpa Mungu kipaumbele katika maisha yako ni kumshukuru. Kumshukuru.
Najua kuona mambo na mtazamo ambao Mungu anavyotazama. Ningetarajia wana wa Israeli wanaporejea Jerusalem kama jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa ameahidi na ametimiza ahadi yake, wangerejea kufanya kazi zote na shughuli zote kwa furaha, kwa shukrani, kwa sababu Mungu amewapigania. Lakini wao wanapofika pale hawajatazama jinsi ambavyo Mungu amewatendea, mahali amewatoa, ili na wao waweze kujitolea vile vile katika kazi ya Mungu. Ni vizuri kujifunza kuwa mtu ambaye amejawa na wingi wa shukrani. Utakapojawa na wingi wa shukrani katika moyo wako, hata wakati mambo haijakaa jinsi ambavyo unatamani, bado utamuona Mungu akiwa kazini. Praise be to God. Kwa hivyo basi utampa kipao mbele. So jifunze kumshukuru Mungu katika hali zote. Na unapomshukuru naye basi huendelea kukutendea mambo yaliyo makuu na zaidi katika maisha yako. Na jambo la mwisho ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kiasi cha kwamba ninapoanza siku yangu najiuliza nafasi ya Mungu ni ipi. Kwa hivyo kabla niende katika shughuli, naanza na Mungu. Ninapofanya kazi, nikichaguliwa mahali nipatiwe huduma yoyote, najitahidi kwa vyovyote vile to give my best katika huduma ile kuliko mahali pengine popote ambapo ninafanya kazi. Ikifika ni mali yangu, naweka kazi ya Mungu kwanza. Kwa hivyo kama ni fungu la 10, nitalipa kwanza kabla nianze kufikiria biashara zingine. Mimi nikimaliza, najua Mungu naye atashughulikia mahitaji yangu kwa sababu atabariki kile ambacho kimesalia. Lakini nikitaka kutumia zote, napoteza zote. Nikimpa nami nabarikiwa, naweza kufanya mambo mengi. So mpe Mungu nafasi ya kwanza katika mipango yako, mshirikishe Mungu. Katika familia yako, mhusishe Mungu, kwa sababu unapompa nafasi ya kwanza utafanikiwa na utaweza kuishi maisha kadri na mapenzi yake Mungu. Mambo matatu: linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda, umshukuru Mungu, hivyo basi uweze kutazama mambo jinsi ambavyo Mungu anavyoyatazama, na mwishowe umpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame ili tuombe. Na